Cha Mapinduzi, lakini miongozo na maelekezo ya Wizara ya Afya, lakini maelekezo makubwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kuwahudumia Watanzania. Watanzania wote wanaokuja hospitali wao hawana shida na kujua hapa kuna madawa, hakuna madawa. Wao hawana shida wakifika hospitali kuna daktari, hamna daktari. Wao hawana shida wakifika hospitali wanaambiwa ndo tunamalizia jengo. Hayo ni ya kwetu sisi. Anayekuja kwa ajili ya kupata huduma anakuja kwa daktari, naumwa, naomba huduma. Wewe ndo unatafsiri kwamba karibu, dawa zipo, unaumwa nini, tukuhudumie, tukusikilize. Tena asikae kwenye foleni kwa muda mrefu. Fikiria mama mjamzito anakuja hapa kuja kupata huduma, alafu wewe unacheza na simu, wewe unaongea na mwenzako, wakati uchungu unaendelea kumpata. Na nyinyi kwenye sekta ya afya tumeshaelekezwa vizuri sana. Kwanza kuondoa kabisa, kufuta vifo vya mama na mtoto, haipo, kwa sababu tumekwenda mbali zaidi, tumekuwa wa kisayansi zaidi, tunakwenda kutoa huduma bora. Lugha zetu tunapotoa huduma ziwe familia na tunaowahudumia. Hebu fikiria mgonjwa anakuja hapa kwako, wewe nesi, wewe daktari, unampokea mama, unaitwa nani? Nikusaidie nini? Mimi naumwa hapa. Haya, subiri, twende nikupeleke kwa daktari. Haya, unamsikiliza pale. Kama anatakiwa aanze na huduma ya kwanza, ameshapokelewa. Wakati mwingine maneno yako na lugha yako wakati unamhudumia kwa mara ya kwanza, anaweza akaanza kupata nafuu kabla hata hajaanza kupata huduma ya dawa ama kupata sindano. Lakini mwingine anakereka pale tunapotoa lugha ambazo hazifanani za kukatisha tamaa. Nimekuja kwenu kuambia lazima tutekeleze majukumu yetu kama miongozo ilivyoelekezwa. Na mimi katika watu ambao nawaamini na nawathamini sana, wote watumishi wa umma, lakini kwenye afya ni namba moja. Bila afya huwezi kusimama kama nilivyosimama mimi. Ukiwa bila afya huwezi kuwa daktari ukatoa huduma. Ukiwa bila afya huwezi kuwa si injinia wa kitu gani. Maana yake afya ni namba moja. Ungekuwa unasoma, ungekuwa wewe ni injinia, ungekuwa ni dereva, ungekuwa ni mkandarasi, ungekuwa ni pengine, ungekuwa ni kama mtu mwingine anafanya biashara huko, pengine ni afisa biashara mkubwa, awe ni nani. Bila afya hakuna kitu. Maana yake afya imepewa kipaumbele sana. Ndio maana Mheshimiwa Rais amewekeza mno kwenye hilo eneo, na ndio maana mimi nawaamini sana watumishi wa umma, hasa kwenye afya, kwa sababu nyinyi ni wito. Ukishakuwa muuguzi, umekuwa daktari, mtumishi wa afya ni wito, kama ilivyo kwenye ualimu. Yaani manake wewe daktari, wewe nesi, unakwenda kumsikiliza mgonjwa, unakwenda kuokoa maisha ya mgonjwa, wewe ni wito. Mwenyezi Mungu amekupa karama, sio wote. Tuitumie karama hiyo kwenda kuwahudumia Watanzania. Ninawaomba sana. Mimi mkuu wa wilaya nimekuja kwenu, nimeanza na eneo langu kwenye sekta ya afya, hospitali yangu ya wilaya. Mimi sitakubali, sitavumilia kuja hapa nisikie kuna mtumishi analalamikiwa, katoa lugha mbovu, kashindwa kumhudumia mgonjwa, amekuja na mambo yake, amemwacha mgonjwa, alafu mgonjwa yule atoke aende aanze kulalamika na mimi nipo. Yaani ni afadhali uniandikie barua kwamba kazi hii imenishinda, kwa sababu hili ni jambo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Watanzania wote wawe na afya njema ili waende wakazalishe mali vizuri. Kama ni mfugaji atakuwa mfugaji bora akiwa na afya njema. Kama ni mkulima atakwenda kuwa mkulima bora akiwa na afya njema. Kama ni mfanyabiashara atakuwa mfanyabiashara bora akiwa na afya njema, kwa sababu hatuna sababu ya sisi kushindwa kuwahudumia vizuri, kwa sababu madawa yapo, hela za kwa ajili ya kutibu watu kwa maana ya kununua madawa zipo, lakini bado tumeletewa usafiri upo wa kurahisisha kufika mpaka mganga wa wilaya ana usafiri wa kufika kwenye maeneo mbalimbali. Lakini leo maana yake tunatakiwa sisi tuwe wa mfano, tuonyeshe mfano. Vituo vya afya wako watumishi kule, lakini kwenye zahanati wako watumishi kule. Ninaanzia na nyinyi ili ujumbe huu uwafikie wote, kwa sababu mlipo nyinyi mimi nipo.
Na ofisi yangu iko wazi kwa mtu yoyote mwenye changamoto, asiwe na changamoto, mwenye mawazo, ili kuweza kufanikisha na kuboresha kwenye sekta ya afya, kwa sababu tunataka watu wapate huduma bora. Na nyinyi mnafahamu leo mtu akija hospitali wakati mwingine ni kama utalii. Hebu fikiria mtu anakuja hapa kwenye hospitali yetu ya wilaya, mazingira mazuri, usafi ni mzuri mno wa kutosha. Mwingine anaweza akasema tu leo nakwenda kule namsindikiza mgonjwa, pamoja na kwamba anapata na utalii humo humo, kuona sekta ya afya tulivyojipanga. Maana yake sisi tumeamua kuwekeza, na haya yote ni maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anataka kuwahudumia Watanzania ili mtu asiwe na kisingizio chochote. Tumejipanga vizuri na tutasimamia vizuri ili ilani ya uchaguzi ya chama